Kuna mwenye ulikuwa unaambia, "Oh, happy Valentine's Day"?
Sasa cha ajabu, hiyo siku ya Valentine nilikuwa busy sana, nilikuwa kwenye interview ingine ya Hot 96. Nilikuwa na Coco Shop.
Ah, oh, ulikuwa upiga mashughuli hapa na pale, lakini si kulikuwa na jioni ile mausiku?
Saa hiyo jioni nilipotoka niliingia session direct. Kuna ngoma namalizia za EP. So nilipotoka huko direct niliingia studio, so mambo na mapenzi haikuwa hiyo siku.
So basically ni kama hakuna hata sahi hakuna mtu mwenye unaweza ambia useme, "Wacha nitakupeleka mahali."
Hiyo siku sishapita. Siku ya Valentine ishapita. Ishapita.
Safari ya kuja Nairobi ilikuwa mwaka gani?
Aha, ilikuwa ni 2020 kwanza, ilikuwa nafaa kukuja huku 2019 lakini ikachelewa kwa sababu ya maelewano, nikakuja 2020
Time ya COVID
time ya COVID nafikiri. Time nikikuja ndo ilikuwa imeanza anza.
ndio ilikuwa imeanza anza.
Ndo ilikuwa imeanza anza. So
Ulienda mtaa gani?
nilienda mtaa wa Kawangware, nilikujanga nikachukuliwa na DJ Fish nikiwa Voi.
Nani?
Oh, DJ Fish.
Ah, DJ Fish, aha.
Ule mwenye amefunza DJ Afro kutangaza movie.
Ah.
So wao ndo walitumwa kuja kunichukua. So nilipokuja kwa hiyo siku alipokuja kwanza Voi, tulianza kusumbuana kwa sababu ni mtu mwenye sijai mjua na sijai muona. Kwa hiyo ikachelewa kwanza, ndo nikakuja hiyo 2020, nafikiri 2020,
2020. Before 2020 ulikuwa umewahi kuja Nairobi?
sikuwahi kuja na ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Ilikuwa mara yako ya kwanza? Ah, ni mwezi upi huo?
Tuseme ilikuwa ni mwezi wa 11, mwezi wa 12 hapo.
Mwezi wa 11.
Mwezi wa 12 hapo.
My Kiswahili now will start loading.
Novemba, Disemba.
Yes. So the 11th, so that's November. So umekuja 2020, ukaenda Kawangware.
Nikaenda Kawangware.
Siku ya kwanza ilikuwaje Nairobi?
Baridi, niliamka natetemeka.
Ah, umezoea ile joto ya Voi pale. Aha.
Ile joto ya Voi.
Aha.
So ile mazingira unavyoyaona ni tofauti na nyumbani, kwa hiyo lazima utashikwa na homa na mambo za kiafya tu. So nilikuwa naona kama niko pali tofauti sana.
So okay, hiyo ulihamia, ulitafuta nyumba ama kuna mahali ulikuwa mshaelewana hapa ndio utakuwa na?
Nilikuwa naishi na DJ Fish.
Oh. For how long?
Nimekaa naye karibu miaka 2.
Ndio
Ndio sasa si mtu akikua so ndo nikakua, ndo tukaongea naye akaniambia, hey, kama umekua na unaona unaweza jitafutia zaidi, kwa sababu mimi ndoto zangu mimi kuja kukuchukua kule hivyo, niliona uko na talent na niliona ukikuja huku kuna vitu fulani utavijua kwa zaidi na utapanuka na utapanua akili.
sasa unajitafutia.
So kama unaona kuna uwezekano unaweza jisaidia na ukajiendeleza, basi unaweza toka ujisaidie. So after hapo ndo nilitoka kwake nikaenda nikafungua my own studio.
Tuambie ukweli, Andy. Hii Nairobi ushaipotea venye ulikuja siku ya kwanza? Ulipotea?
Nimepotea mara mingi.
Hebu tuchapie. Jua uko peke yako. Hata mimi siku ya kwanza nilikuwa archives.
Hiyo siku sijui.
Nilipotea. Ile unatafuta alafu unaogopa kuuliza watu. So unatembea ni kama unajua, by the way.
Kwanza kitu mbaya zaidi. Nilipokuja, unajua sasa mimi Fish sasa ndo boss wangu wa zamani. Alikuwa ananiambia ukifika Railways wewe nipigie simu, mimi nitakuja hapo na gari nitakuja nikuchukue. Sasa nilipofika Railways, unajua nilikuwa naenda nikiulizaga dereva, hapa ni wapi tumefika? Hapa ni wapi tumefika? Hapa. So bahati mbaya hiyo siku nilipita hiyo Railways nikapelekwa sijui sehemu gani kule chini chini hapa town hapo. Alafu ilikuwa ni saa 8 za usiku.
Ah.
Ilikuwa saa 8 za usiku. Kwa hiyo ile kushuka hivi naona watu tofauti, alafu wanaongea lugha nyingine hapo Sheng, yo Morio sijui nini Arifu. So
Umezoea, kakangu, kakangu, we dogo, we dogo, umezoea, unasikia lugha tofauti pale.
lugha tofauti. Sasa najaribu kumuita, kulikuwa na vijana fulani hivi wametoka masheshe, masherehe. Kwa hiyo nikajaribu kumuita mmoja hapo, oya niaje bwana, nilikuwa nataka kuuliza hapa ni Railways nini, lakini hanielewi. Sema wewe Mori anasema aje? Kaambia kuna nimekuja Nairobi ni mgeni, lakini nilikuwa natafuta sehemu naweza kutaniana na mtu mwenye tumeelewana tutakutana. Akaniambia wewe ulikuwa unataka nani? Fish. Ah, Fish unamjua kumbe. Kwa hiyo hapo hivyo yajulikana hizo ma area.
Bahati yako.
Bahati yangu.
Kwa sababu ungesema wewe ni mgeni Nairobi. Hiyo ni makosa.
Hiyo ni makosa.
Hufai kusema wewe ni mgeni Nairobi. Watajua wewe ni mgeni ajui, utapotezwa.
Sasa hiyo kwa hiyo Nikamwambia basi kuna mtu namngoja hapa na anaitwa DJ Fish, pengine unamjua. Akaniambia, ah, Fish wa kutangaza movie. Ah, basi mbona huyo tumjua? Ah, basi kaa hapa, kulikuwa na kabenchi fulani. Akaniambia hebu keti hapa msubiri kidogo. Nikamwambia manzee mimi, nikampigia sasa bosi, nikamwambia mimi hata siko huko kwenye nilikuwa nasema hapa, naambiwa ni sehemu tofauti na yenye uliniambia. Nikamwambia uko wapi? Nikamwambia hebu mpatie mwenye ako karibu na wewe simu aniambie. Na nikampea huyo Morio sasa. Wewe Morio, ongea naye. No, baadaye akafika. Sasa nafikiri hapo tulisumbuana kidogo kitambo tupatane.
Haya. Pale Voi wanakuita Andy on the beat ama wanakuita jina pale nyumbani Voi ni gani?
Mimi jina ya nyumbani. Okay, Voi mimi nimejulikana kama Andy on the Beat kwa sababu ya muziki, lakini ya kuzaliwa mimi naitwa Isaya Andrew Mwakwana.
Hiyo ya tatu itabidi uende polepole sana.
Isaya Andrew Mwawana.
Mwawana.
Mwapwana.
Haya. Kupiga muziki Voi, sahii umepiga muziki hapa Nairobi 4 years, miaka 4, miaka 4. Tofauti ya muziki Voi na hapa Nairobi ni gani?
Tofauti ya mziki wa Voi na huku. Sema tu kule huwezi endelea sana kwa sababu huwezi kukutana na watu tofauti tofauti. Kwa sababu kule ni nyumbani na huku Nairobi ni mjini. Utakutana na watu tofauti tofauti, utakutana na watu wenye maceleb, utakutana na watu wamefanikiwa kwa njia fulani. Sasa kule Voi ndio unaweza piga kazi, lakini kuna vitu fulani huwezi achieve ukiwa huko. So inabidi umekuja huku ndio vitu zingine zikuwe sawa.
Kule Voi unasikiza nini mostly?
Kule muziki wanasikia tu ni love song.
Kwa muziki?
Mapenzi tu,
Ndio hiyo mnaita kunidzia.
Kunidzia.
Kunidzia maanisha nini by the way?
Ni nyimbo za malavidavi, yani nyimbo za mapenzi. As in nyimbo, nitakueleza je uelewe. Ni nyimbo yani kama kumsifia mpenzi wako, nyimbo za mapenzi za kupendana.
Ni lugha ipi hiyo?
Hiyo ni Kunidzia ni jina ya Kigiriama.
Hiyo jina kunidzia. Oh, Kigiriama.
Ni jina ya Kigiriama but pia sisi tunafuata mkondo kwa sababu sisi hatuko mbali na Wagiriama.
Aha. Lakini sasa unapiga ile inaitwa urban contemporary kunidzia. Ile sasa ya wakati huu na vijana wa sasa ambao kizazi kipya.
Kizazi kipya.
Hey, leo with this slice I'm learning some Swahili out here. So for you now the whole urban contemporary kunidzia ime mix it because even your latest song ni u, yes.
Ni huu.
Iko na fuse, imechanganyishwa na amapiano, iko na beats za amapiano na inaendanisha vizuri sana. Slice atakuwa anatuchezea in a few. Hebu niambie kama producer, vibe yako ni gani na hiyo mix ya kunidzia na amapiano ikiwa imeshikanishwa ndani?
Kunidzia ni kama useme bongo. Kama vile tunasemaga nyimbo za TZ bongo, kama vile tunasema nyimbo za Nairobi gengetoni. Unaona? Kwa hiyo kule kuna hatuwezi ita bongo, tunaita kwa jina la kinyumbani Kunidzia.
Yes, yeah.
Kwa hiyo mziki kama huo unaweza imba kwa biti yote, unaweza imba mziki kama huo kwa biti za mapiano, unaweza imba biti hiyo kwa unaweza imba nyimbo hizo kwa biti hata yoyote ile, bora tu unaimbia kuhusu mapenzi, unaimba kuhusu mapenzi. Ndio nafikiri hapo inaweza kuwa sawa.
So hiyo 2020 venye umekam, najua nataka sana nielewe, because naangalia most of ngoma zako zenye ziko pale YouTube, zile umepiga production fiti kabisa, ziko na zilianza like let's say 9 months ago. Hiyo ni ukiwa Nairobi. Target yako venye ulifika 2020 ulikanyaga hapo railways ukafika, kwa akili ulikuwa unafikiria in the next 5 years, miaka 5 inayokuja, this is what hapa ndio nafaa nikue?
Cha ajabu basi niwezi kufikiri kama nitakuja kuwa msanii. Kwa sababu mimi Fisher Kinita alikuwa ameniambia mimi nataka ukuje kuwa producer wangu wa kutoa ma movies. Unaona? Kwa sababu yeye akitangaza ma movie kuna sehemu kwa zile movie zinafaa kuwekwa ziwekwe. So unajua vile wakitangaza all right masha unaona hizo.
So, wewe mwenyewe waweza kutangaza kama Fish?
Naweza, lakini siwezi fanya kama yeye. So unaona, so ile kukuja ile nilifikiri mimi nitakuwa ni producer wake ile movie milele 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 na nitagrow kupitia hapo. Lakini sasa vile Akaniambia, na mbali na hivyo kumbe pia unaweza ukaimba. Na mbona usijishughulishe na mambo kama hizo? So tukaleta mashini za kurekodi audio, so tukakuwa na rekodi wasanii wengine vile vile na sasa hiyo ni 2021.
Hiyo ni lini sasa? Mwaka 20, oh, one year later. Okay.
So ndo nikaanzanga kuimba. So nilipoanza kuimba akaniambia, basi unaweza ukafanya kitu kikubwa wewe. Lakini kwa sasa hii usianze sasa hii kwa sababu kuna vitu fulani zenye tulielewana hutavifanya, unaona. Kwa hiyo mimi nikaona basi fresh. Kwa hiyo nikatulia kwanza, nikaendelea kufanya kazi zake hivyo. Ndio baadaye nikajikuta sehemu nyingine ambayo sikutarajia.
So song yako ya kwanza yenye iko na hiyo Tamtam ni hiyo 9 months ago ndio naongelea, yenye iko na video shoot. From what happened? Nini ilifanyika ndio sasa mkaanza kuprepare for Tamtam hadi mkakuwa na hiyo video production safi kabisa?
Kabla nifanye Tamtam, kitu ilifanya nikaanza sasa usanii nikachanjaruka ni time studio iliibiwa.
Studio
Studio ya Fish iliibiwa. So ilipoibiwa
hiyo 2021 bado ama
ni kama 2022, ilikuwa 2022. So ilipoibiwa hiyo studio, so mimi nikakuwa tu mtaani Kawangware, na hang out na mavijana. Kwa hiyo baadaye ndo nikaona nimekuja kutafutwa na kijana mmoja akaniambia, bro, mimi ni msanii na nataka kurekodi, kwa hiyo utanirekodia wapi na una studio? Nikamwambia, hebu wewe tafuta mbinu yote kwa sababu wewe ni mkazi hapa, wewe tafuta studio yenyewe unajua, twende nikakurekodia huko alafu tutajua after hapo. Kwa hiyo jamaa kanipeleka kwa hiyo studio, hiyo studio inaitwa Groovers.
Unajua,
So hiyo nilipomrekodi kule, ule mwenye Groovers akamind, akaona mbona hata huyu dogo anaweza fanya kazi na mimi, nikakuwa tu sawa. So after hapo ile kufanya tena hapo na Groovers, nikakuwa tena pia mimi ninavyorekodi watu, pia mimi niko na ma ideas za mangoma zangu. Ndio hapo sasa nikakuja nikarekodi hiyo Tamtam.
Tamtam.
So nilipofanya Tamtam nikasema hii video, hii Tamtam inaweza kuwa kali, lakini ikiwa na video ndio itakuwa kali zaidi. Ndio mwanangu fulani anaitwa Lia akaniambia mimi naweza nikakusupport ushuti video ya kwanza tuone vile kutakuwa. Ndio nikaenda nikaishuti Voi, nikarudi Voi. Niliporudi Voi nikaenda nikaishuti hiyo Tamtam. Nikaona kumbe watu wana mind vibe. Nikarudi tena sasa Nairobi, nikaanza kuziachilia sasa.
Pale Kawangware ulikuwa unapiga hustle gani? Juu unajua hautategemea, I mean after studio watu waibe vitu hapo, hautategemea muziki ishe nini?
Walipoiba studio, vile nakwambia nilikuja nikaitwa kwa studio nyingine. So bado wasanii nilikuwanga tayari nao wameshanijua. So washajua kuwa huyu dogo anaweza fanya hichi kitu na kikakuwa kikali. Kwa hiyo pia wasanii walikuwa wanapigaga simu, wewe mwanangu wewe. Lakini kuna watu baadhi walikuwa hawajui kama mimi sina studio. So kuna watu walikuwa wananiambia, wewe mwanangu wewe unaweza fanya kazi fulani na wewe. Hey. Sasa mimi napigia yule jamaa wa Groovers, wewe mwanangu wewe, mimi nataka kuja kufanya kazi fulani na msanii, inakubalika? Bora umelipa session na tumeelewana kulingana na makubaliano. Nikasema So wasanii wakinipigia nawapeleka kwa hiyo studio nyingine. Wakinipigia nawapeleka kwa hiyo studio nyingine. So nilikuwa nawazungushanga tu. So the more naendelea kurekodi nawapeleka kwa studio zingine, ile hela ninayopata ndo nazidi kununua mashini zangu zenyewe sasa. Ndio hapo nikakuja kuwa na studio yangu sasa. So nikatulia kwangu. So bado tu wanaendelea kuja kwangu hivyo.
Lakini apart from muziki hapo Kawangware kulikuwa na hustle ingine ulikuwa unapiga? Ilikuwa ni muziki na muziki.
Ilikuwa ni muziki alafu na church. Mimi ni keyboardist church. So nilikuwa nacheza muziki church. Pastor ananiona kile kakitu kadogo kadogo na survive mtaani. So nilikuwa leo kama nimepata msanii wawili watatu, najua hata nikikosa hii wiki Sunday lazima nitaenda kwa kanisa nicheze keyboard nijengwe kakitu hivyo. Hivyo ndio nilikuwa na survive.
Na sasa hivi venye songs zimechacha, usanii umechacha, bado utakuwa producer bado ama utafocus na usanii?
Bado mimi ni keyboardist, bado mimi ni producer, bado mimi ni msanii.
Ni gani unapenda zaidi sasa hivi?
Zote napenda lakini usanii.
Lazima hata kwa watoto lazima najua Slice ako na watoto 15. Slice ako na watoto 15, lakini kuna ule mmoja ule anasemanga huyu nikinunua nyama huyu lazima akule bones.
Huyu.
Ile inakuwa na minofu ile kubwa ile hiyo kubwa.
Minofu, msuchi.
Hiyo lazima mtoto wake ule anayempenda kabisa kule. Lazima kutakuwa na ile moja kuimba.
Napenda kuimba. Na pia Napenda kuproduce. Sasa sijui ni gani nitakwambia. Though mimi napenda tu maisha ya studio. Napenda muziki. So sijui nitakujibuaje hapo.
Aya, tuambie your latest song. Inamaanisha nini? Ulikuwa unafikiria nini hata ukiandika hii song, ukiimba?
My latest song ni U. Na U niliandika nikikumbuka kuwa maisha ya zamani nilikotoka. So hiyo U inaeleza kuhusu maisha niliyokuwa nayo na mzazi wangu, kwa sababu mimi nimelelewa na mzazi mmoja. So maisha tumekuwa nayo na mzazi wangu, mateso ya mtaani na nini. Kwa hiyo nikakaa chini nikasema kuna watu pia huko nyumbani wanapitia mambo kama hiyo. So nikiimba hii nyimbo kuna mtu akisikia itamfariji na pengine atasikia ako sawa, unaona? Yaani kama najaribu kushawishi vijana wenzangu wasi give up. Yaani ndio nyimbo nikatoa sasa.
Aya, ndio venye Waswahili wanasema usiandike wino kwa mate. Ndo all other things that na Kirobi and the team say, mimi hata sijui hiyo Kiswahili yao.
How did you frame that?
Inafaa isemwe aje?
Usiandike na mate. Eh?
Kwa
Kwa?
Usiandike kwa mate wino ukiwa. Eh?
Haya, wacha sisi tufanye kitu basi tunajua.
Tunajua.
Mwachilie hiyo alafu tupatie ka performance kiasi. Before tumalizie malizie, utuambie unatupangie nini hii
Kabisa, kabisa, kabisa.
hii mwaka.
Kutoka utani na butwa, kulala kwa shida, vita vya njaa, mama alikopa ikawa chuki mtaa, kaitwa omba omba zaidi ya vichaa, magari niliona kwa wengine, TV niliziona huko kwa wengine, ngano niliona kwa wengine, hey, nilitamani niishi kama wengine. Ni mwaka wangu kufanya ninachotaka, maana nimepambana kuzipata. Usishangae ukinipata na lapata, nimepambana kuzipata. Hey, hu, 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 hu. Hai, hai, ha. Usijione haufai, ni ugonjwa hatari, usikubali hata kama hauna mali. Mwaka huu amini utafika mbali, kuwa na imani, Mola halali. Mungu akupi unachotaka, anakupa unachostahili. Akupi unachotaka wewe, anakupa unachostahili. Magari niliona kwa wengine, TV niliziona huko kwa wengine, ngano niliona kwa wengine, nilitamani niishi kama wengine. Ni mwaka wangu kufanya ninachotaka, maana nimepambana kuzipata. Usishangae ukinipata na labata, nimepambana kuzipata. Hey, uh, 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 uh. They call me Andy Boy.
Hey, hey, hey. Kakangu na vocals, una vocals zingine mad sana by the way.
Kweli?
And I'm hoping kukusikia more and more out here.
Asante sana.
And then speak of which, first of all, hii mwaka, because unasema hii mwaka, hiyo line inaendaje?
Ni mwaka wangu kufanya ninachotaka.
Mwaka wangu wa kufanya ninachotaka.
Ninachotaka.
So apart from, because umetuambia unataka kufanya production, uendelee kuimba kwa msanii, na go to around studio. Nini ingine ambacho ungetaka hii mwaka?
Yaani mwaka nataka kufanya vitu vingi kwa sababu hii mwaka nataka kupanua brand yangu kama Mechao. Kwa sababu mimi naamini mimi ni CEO na nitakuja kuwa Na brand kubwa. So mwaka huu najaribu kupush brand ya Mechao ikuwe kubwa. Nafikiri hiyo ndo aim yangu kubwa zaidi huu mwaka.
Unadhani ile music industry yenye tuko nayo hapo hivi sahii na yenye hata iko around Nairobi inakupatia hiyo chance ya kupanua brand yako?
Unajua kila Mwenyezi Mungu amepanga mtu na mafungu 7. Kwa hiyo la kwangu likikuwemo na likuje liwe, mimi nafikiri siwezi sema ati hii ama hii. Kila mtu amepangiwa na yake. So mimi siamini ati kama Nairobi watu industry imechange wala nini. Kwa hiyo mimi naamini mimi lazima tu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupangia kila mtu na zare lake.
Hutaki kujali oh, industry ikoaje? Aha. Ushaileta mzazi huku Nairobi aone jinsi unavyokara mstarehe huku?
Sijai mlete lakini nitamleta.
Utamleta, utapanga.
Nitamleta enjoy maisha.
Aya, shout outs obviously. Najua utaanza na au lazima utataja DJ Fish pale.
Oh.
Watu wamekusaidia kwa hii industry hadi ukafika mahali umefika. Shout out obviously kwa mafans, ma last words zako, alafu mi nikitoka niache kupiga performance yako, performance safi.
Yeah. Pengine ni big up. Cha kwanza nitashukuru sana Youngstar Voi ambaye kwa jina lake anaitwa Kidi. Nitashukuru pia vile nimesema Youngstar, pia nitashukuru Eva Kizambo, nitashukuru pia DJ Fish, nitamshukuru pia Caleb Amano Groovers akiwa na Jacinta, nitamshukuru pia K-Boy Mfalme ambaye pia ni ndugu yangu yuko hapa area, na nitamshukuru pia K-Magic, na pia nitashukuru Liai, nitashukuru Mumbi, nitashukuru watu wengi, lakini hao wenye nimewataja nafikiri ni wenye wamechangia pakubwa kwenye muziki wangu. Vile vile nitashukuru Mwenyezi Mungu na mamangu na familia yangu kwa ujumla na wote wenye wanafanya kazi na mimi kama Renox, Devi, Edgar, wote hao nimewashukuru. Nafikiri ni important kwangu, wamenisaidia pakubwa mpaka mahali nimefika. Yeah.
Aya, swali ya mwisho, kwa sababu unaandika mapenzi na song zako nyingi sana ni za mapenzi. Na hii Nairobi wanasemanga ni ile shule ya character development. Sijui kama ushaitumia msichana fair kumwambia njoo, akakosa kabisa
Oi, mi sijaitumia DM fare.
kabisa.
Sijaitumia, haya walai, hata nikuwe mkweli sijaitumia. Pengine akuwe mtu napenda, yani mke wangu na hakuna mtu amekula fare. Hakuna mtu.